Shamba kubwa limezungukwa na barabara hii kama mnavyoona. Hapa tupo Kibaha Miembe Saba, na shamba lina kipande ambacho kiko na uoto wa asili kama unavyoona. Kwa hiyo ukisafisha unaweza kulidesign mwenyewe unavyotaka. Shamba lipo ekari 16, lakini tunakata pia. Ukitaka eka moja unakatiwa, eka mbili, tatu mpaka 16, au ukitaka zote 16 pia inawezekana. Na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo upande huu kunatenganishwa na barabara, upande wa kule pia ni barabara. Kwa hiyo na majirani ni hao unavyowaona hao wote. Sehemu nyingine ya shamba ina mikorosho na minazi ambayo nayo tayari inazaa, kwa maana kwamba tayari ina mazao. Kwa hiyo unaona minazi kama hii hapo, nazi za kutosha. Pita huku naona mikorosho hii hapa, korosho mikubwa kabisa, iko eneo kubwa tu la shamba. Lakini pia kuna nanasi kama unavyoona hizo hapo. Kuna maembe pia upande huko. Ni shamba kubwa sana, ekari 16. Na hili shamba limezungukwa na barabara pande karibia zote nne, isipokuwa upande mmoja kuna sehemu ambapo linapakana na shamba la mtu mwingine, hamna barabara. Lakini pande zote tatu zimezungukwa na barabara kama unavyoiona hii, na hicho kisehemu kidogo cha upande mmoja ambapo imepakana na mtu, lakini vinginevyo ni shamba linalofikika pande zote. Lipo sehemu moja kwa mtu anayetaka shamba kubwa kwa ajili ya pengine ufugaji au kilimo. Hili shamba linafaa sana na liko mjini, kwa sababu kama ulivyoona majirani na majirani wengine shamba hili hapa, lakini umeme ule pale, kwa hiyo na maji tayari yapo yamepita. Kwa hiyo ni shamba ambalo lipo mji, na kuna pia mizinga ya nyuki kama unavyoona ile pale. Kuna baadhi kwenye miti humu kwenye shamba ndani kuna mizinga ya nyuki pia. Kwa hiyo hii ni baadhi ya vitu ambavyo tayari viko shambani. Kwa hiyo barabara ya mtaa hii hapa, upande mmoja wa shamba huu hapo, na huku tunakoendelea pia ni upande mwingine, na umeme huu hapa. Kwa hiyo iko vizuri. Shamba limeshapimwa kama unavyoona, biko ni namna hii. Kinachosubiriwa tu hati itoke. Hati ndio bado, lakini limeshapimwa linatambulika. Upande huu kama unavyoona majirani hao hapo ambao wamepakana na shamba. Upande huu hapa kuelekea huko. Kwa hiyo jamani, shamba ndio hili, ekari 15 ziko pamoja, lakini ukitaka moja moja unakatiwa pia. Hapa tupo Kibaha Miembe Saba. Unaona, karibuni sana. Kama una shamba, una nyumba unapangisha, una nyumba unauza, karibuni sana. Lakini cha msingi zaidi usisahau kusubscribe ili uweze kupata ofa za namna hii, mashamba, viwanja, mabanda ya kukodisha, kununua na vitu kama hivyo. Asanteni sana kwa kutazama, usisahau kusubscribe.